Jibu kuhusiana na hii mechanism ya kwamba kipochi manyoya kina uwezo wa kujisafisha chenyewe, kwa sababu ndani ya kipochi manyoya na kupatia hizo sababu za ni vipi ama ni kwa vipi kipochi manyoya kina uwezo wa kujisafisha chenyewe. Kwanza, ndani ya kipochi manyoya kunatolewa majimaji, yani vaginal discharge. Yani kipochi manyoya huzalisha majimaji yanayotoka kwenye tezi zilizo ndani ya uke, na majimaji haya yanatiririka taratibu yakibeba seli zilizokufa, zilizobeba bakteria waliokufa na uchafu wowote mwingine ule. Kwa hivyo ile hali ya kutoa hayo maji, kutoa hizo bakteria, kutoa uchafu mwingine, ndio inajisaidia katika kujisafisha bila sabuni wala dawa. Basi haya. Na sababu nyingine, msikilizaji, ni uke ama kipochi manyoya kina bakteria, bakteria ambao wameumbwa hususan kulinda kipochi manyoya. Na hawa bakteria wanaitwa Lactobacillus. Yani kipochi manyoya na hawa bakteria wanazalisha tindikali ambayo inajulikana kama lactic acid. Lactic acid ina uwezo wa kuweka mazingira ya kipochi manyoya kuwa na asidi ya wastani isiyozidi, kwa sababu ikizidi tena inakuwa sasa ni mbaya. Wewe mwenyewe kama binadamu, acid kiungulia kikizidi ndio pale unapata heartburn. Kwa hivyo hii lactic acid, msikilizaji, ambayo inaweka mazingira mazuri ya kipochi manyoya, inahitajika pia iwe ya wastani, pH kati ya 3.8 mpaka 4.5. Na hii acid ama tindikali ndogo inazuia bakteria wale wabaya, sawa, na fungus kustawi ndani ya kipochi manyoya na kusababisha uke kuwa na matatizo, na kusababisha uke kutoa harufu mbaya, na kusababisha uke kuwa na changamoto za kiafya. Lakini pia usawa wa homoni, hasa ile ya estrogen, kwa sababu homoni ya estrogen ndiyo ambayo inachochea uzalishaji ule wa ute ama unyevu unyevu na kusaidia seli za kipochi manyoya ziwe na afya. Kwa hivyo kivyo vyote, mwanamke ni uhakikishe kwamba kipochi manyoya chako kinakuwa healthy kwa kuzingatia high level na usawa wa homoni ya estrogen. Na hii homoni ya estrogen inasaidia sana kwenye kipochi manyoya kwa sababu inafanya kipochi manyoya kuwa na unyevu unyevu. Unabaki na unyevu unyevu. Yaani wewe hauko katika kundi la uke wako ama kipochi manyoya chako kuwa kikavu. Wewe unajua madhara ya uke ama kipochi manyoya kuwa kikavu. Ukitembea unaumia, ukiketi unaumia. Na hapa huu unyevu unyevu, msikilizaji, ninaozungumzia ni ule ambao upo 100% all the way up. Ushaelewa? Sio ati uchezewe ndio kipochi manyoya kitoe ute, hapana. Kipochi manyoya ambacho kiko healthy ni lazima kiwe na unyevu unyevu, kiwe na ute. Sawa? Baadaye kikishachezewa vizuri, ukishashikwa sehemu ambazo zina ashki ya mahaba na mapenzi, ndio ule ute utazidi kuongezeka na kipochi manyoya kitaloa. Lakini kabla ya hapo ni lazima kipochi manyoya kiwe na unyevu unyevu, na hakiwezi kuwa na unyevu unyevu kama estrogen yako Haiko sawa. Ni kama vile mwanamume. Mwanamume wewe unalilia homoni ambayo inajulikana kama testosterone, mwanamke yeye analilia homoni ambayo inajulikana kama ya estrogen. Kwa hivyo chonde chonde, zingatia kulinda afya ya kipochi manyoya chako. Uzuri wa ndege manyoya, uzuri wa mwanamke kipochi manyoya. Wewe uogopi. Kitu chengine ni mzunguko wa hedhi. Wakati wa hedhi ile damu hutoka na kubeba baadhi ya taka ama bakteria waliokufa, jambo ambalo pia ni sehemu ya mfumo wa kujisafisha. Mwanamke unapoingia katika hedhi, unapopata hedhi, yani kwa njia moja ama nyingine huwa inachangia usalama wa kipochi manyoya linapokuja swala la usafi na kujisafisha chenyewe. Na ndiyo maana unahitajika ubadilishe padi baada ya masaa 4 ama 5. Wewe unayekaa na pedi kuanzia asubuhi mpaka utakapokwenda kulala, kumbuka ule ni uchafu ambao unahitajika kutoka. Bakteria waliokufa wanahitajika kutoka. Sasa niambie wewe, umeketi na padi kuanzia asubuhi mpaka jioni, vitu ambavyo vinafaa kutoka unavikalisha sehemu moja mpaka vinarudi tena ndani ya kipochi manyoya. Hata ukimaliza hedhi yako, kipochi manyoya nacho kinanuka papa, kwa sababu haujazingatia usafi. Sawa, eh? Kwa hivyo chonde chonde mwanamke mwenzangu, kwa sababu mwanamke kipochi manyoya. Mikazo ya uke, yani muscle contractions. Ile misuli ya uke nayo ni sehemu ya uzazi ambayo inafanya mikazo midogo midogo inayosaidia kutoa majimaji na taka zisizohitajika, msikilizaji. Yani ni kama vile umefua nguo yako na kabla uianike, si ni lazima uikamue itoke maji ndio uianike sehemu ambayo itapigwa na jua. Sawia na muscles contraction inasaidia sana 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 sana. Kwa hivyo wewe mwanamke mwenye desturi ya ukipata kemikali unaambiwa hii ni nzuri sana, ukipaka kipochi manyoya kitanawiri, ukipaka kipochi manyoya kitasafishika vizuri. Hakuna kemikali, hakuna sabuni, kwa sababu chemical itaenda kuharibu wale bakteria ambao wamelinda kipochi manyoya, na bakteria wale wakishakufa utakuwa na fungus, utakuwa katika hatari ya kupata magonjwa na maradhi ya maambukizi. Mwisho wa siku kipochi manyoya kitakuwa kinatoa harufu mbaya. Kwa hivyo chonde chonde, mwenye kusikia asikie.